Jamani, ndoto gani hii? Mbona nimeota ndoto mbaya sana eh? Kitu gani hichi? Mbona sijawahi eh?
Mke wangu,
Abema.
mimi ndo naondoka hivyo, naelekea kazini. Vipi, labda kuna mapungufu yoyote hapa nyumbani?
Mapungufu? Hapana. Vipi, mbona mapema sana? Si ungesubiria nikakuandalia hata chai?
Hapana mke wangu, pale ofisini na majukumu mengi sana kufanya, kwa hiyo inanibidi niwahi mapema ili nikawasobe.
Basi sawa, ila jitahidi kuwahi kurudi. Sawa.
Hilo ni jukumu langu mke wangu, nalitambua.
Sawa, mimi nakupenda mume wangu.
Nakupenda pia.
Makorokoro wale wa makorokoro.
Weka kwa makorokoro.
Niko mzee wa lamba lamba, niko hapo naleta makorokoro na vipatia vitu vitamu. Vipi dada, makorokoro?
Ndio ninao karibu.
Sawa, nakuja dada. Nanunua makorokoro dadangu. Yako wapi sasa?
Aya, subiri sasa nikapate.
Unafuata ndani?
Eh.
Alete sasa dadangu, subiri, harakisha dadangu. Si unajua majukumu ndio yameanza hapa. Waisha dadangu, si unajua harakati ndo zimeanza hivi, kumekucha. Unaona sasa hayo mambo. Nataka vitu kama hivyo sasa. Wewe, imeji naona nakutunza vizuri dadangu. Nadhani shirika la maji.
Si unajua hata nikinywa maji ya kisima tumbo linanisumbua kakaangu.
Eti nadhani kama shirika la maji unafika.
Ndio. Kawaida tu kaka natunza mwenzio.
Mtunze sasa shemeji yangu.
Aende wapi akateseke, ndo kashafika hapa. Aende wapi akateseke.
Anakuwa anatoka tena kwenye harakati zake eti hapa na kupimia vitu vizuri hapa hivi. Unachukua chumvi, unachukua pipi, biskuti.
Aka, Situmii pipi bana, hebu nipe chumvi.
Nikupe chumvi?
Eh, sasa pipi mimi nimekuwa mtoto au?
Sasa dadangu nakuuliza tu hivyo ndo unanikazia hivyo.
Sio nakukazia bana, unaniuzaje mimi mtu mzima na kizee unauza kwamba pipi? Mimi kwa mtoto mimi.
Basi yaishe basi dadangu, nisamehe.
Ah, Aisha kweli.
Na mimi sikujua kama nitakukwaza basi. Sikilizia sasa hapa nikupimie.
Ah, hiyo ni kazi yako bana, sio kazi yangu mimi.
Ah, dada basi yaishe, yaishe, yaishe dadangu.
Yaani ni kazi mara mbili.
Yaishe dadangu. Sasa unajua mteja mfalme.
Hebu fanya haraka bana.
Nakupimia.
Changamka basi na wewe naye da. Unajua kwamba nimebandika huko mboga.
Haina shida dadangu, si unajua tu.
Unajua kwamba mimi na njaa huko hapo kwanza mume wangu katoka kazini kwanza ndo kachoka. Alafu watoto wenyewe wako hapo wanalia.
Usijali.
Hebu fanya haraka basi.
Chumvi yenyewe si unaiona chumvi yenyewe imetoka toka Arusha huko.
Hey, wacha nicheke nepe mtoto wa mwenzio nikonde mimi nina mume. Hivyo kwenda Arusha ndo wewe. Kwa hiyo ushazoea unauza chuma cha kavu.
Ah, dadangu, si unaiona chumvi yenyewe yani inatoka Arusha hii.
Wewe Arusha umeenda lini? Aka kwa chumvi gani iliyoko ndio ya Arusha.
Ah, usijali. Asa, nashukuru eti kwa kunichangia.
Aya, asante kushukuru. Haya poa kaka, nakutakia kazi njema.
Mimi ndo hivyo basi.
Haya, kazi njema kaka.
Eti haya, msalimie shemeji.
Hamna shida kaka.
Siku nyingine wewe unanitunzia, nitakuwa napita pita haya maeneo.
Haya, sijali, nitakuwa nakupitia kaka.
Haina shida. Wale wa makorokoro, wale wa makorokoro, wale wa makorokoro. Makorokoro najipatia chumvi, biskuti.
Odi. Odi. Wenyewe. Wenyewe.
Ah. Mwenyewe ndo mimi haya. Mimi nataka mwenyewe. Unasemaje?
Habari za saizi?
Salama, habari yako?
Niko poa, sijui wewe.
Ah, nzuri wewe. Niambie.
Samahani, nahitaji kuingia huku ndani maana na mazungumzo na rafiki yangu.
Na nani?
Rafiki yangu.
Nani?
Rafiki yangu mke wa bosi wako.
Una taarifa nani?
Sasa taarifa naye za nini? Tatizo naona leo asubuhi asubuhi.
Barua uliandika barua au ndo unakuja kuja kienyeji yenyeji tu?
Sasa mimi naweza kuja kienyeji bila kualikwa kweli? Tatizo na wewe unakaa tu kila siku na mitungi, ndo maana na akili isha kuruka mpaka mke wa bosi wako unamsahau.
Kwa unanitukana?
Sikutukana nakwambia.
Wewe unataka niwe na mpenzi gani mwingine zaidi ya Tungi?
Basi asiwe mengi, mimi nahitaji kuonana na rafiki yangu.
Rafiki yako nani?
Jamani, maswali mengi kama vile tupo kituo cha polisi. Wewe elewa kwamba nahitaji ndani niongee na mtu. Kwa hiyo unavyonikatalia kana kwamba utakuja kumwambia wewe ambao nataka kuongea.
Basi. Sawa, ingia uongea. Ila dakika 5 unatoka hapa.
Wewe huwezi kunipangia muda. Kama mwenye nyumba hajanipangia utanipangia.
Alafu mtoto mzuri wewe.
Pisha huko na mipombe yako hiyo.
Sasa ndio utaona mimi mwenye mji au mwenye nyumba au mwenye gorofa.
Acha mkwaya.
Nafunga na kufunga. Kia Mungu, kazi hizi. Kazi za kijiji. Ngechi. Mimi Mungu ni mtoto mzuri, naishi vizuri. Haina shida. Maisha.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu tupo. Wow.
Wow, shoga jamani.
Wiwi.
Ndio wewe huyo?
Mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema mzima?
Mimi mzima namshukuru Mungu.
Naona leo umeamua nifanyie surprise.
Ndio hivyo.
Hamjambo huko nyumbani?
Hatujambo, sijui wewe hapa nyumbani.
Sisi nyumbani hapa ni wazima.
Naona kweli uzima upo, make mwenzio umeng'aa zako.
Pia naona leo umeamua kunifanyia surprise bila hata simu.
Shoga yangu. Simu hiyo bila salio nitakupigiaje ndugu yangu? Vocha zenyewe ndo hivyo.
Usiniambie.
Nikaona tu hapa nilikuwa napita zangu nataka niende sokoni. Sasa nikasema kwamba hivi siwezi kupita bila kufikia huyu mwanamke.
Sawa sawa. Nikuandalie juisi sasa upate kidogo.
Urudi kwanza shoga yangu, ndugu yangu, mimi kiukweli sikai sana, maana naelekea sokoni. Alafu na nyumbani maana unamjua huyo shemeji yako alivyo mkorofi.
Namjua lakini Kwa hali kama hii basi subiri kwanza.
Hapana, asante jamani.
Hey, jamani.
Siku nyingine shoga yangu usijali, nitakuja tu. Umesikia? Mimi nawahi kiukweli.
Basi sawa.
Si unajua wenzio tunabembeleza ndoa, nyewe mlishajipata, si hata bado hatujajipata. Mimi niende bana.
Kawaida tu kuvumilia.
Jamani. Ndio Asha unitoi.
Kuvumilia tu. Basi nikutoa. Sije kusema huyu, jamani shoga yangu.
Ama kweli bana. Jamani, wewe sio makorokoro kweli? Makorokoro.
Ah, vipi rafiki yangu?
Ah, ndio wewe kumbe.
Ah, ni mimi bwana.
Habari?
Kwema kabisa za siku nyingi.
Ah, salama, tunamshukuru Mungu.
Hatuonani bwana.
Upo mwenyewe tu, hujaacha na hii kazi jamani na wewe.
Bana mimi taachaje ndugu yangu mihangaiko kama yenyewe, yani ndio inanifanya mimi hii kazi nipate hela.
Ah.
Nipate hela ya kodi na nini na kujikimu. Si unajua maisha mwenyewe ndio hivyo.
Hamna bana, na wewe acha hiyo kazi, tafute kazi. Unajua ni mtanashati mzuri tu.
Mimi.
Ah, ukijiweka unakuwa kweli.
Lakini sasa mwenzangu sioni kazi nyingine ya kunifaa kama hii.
Basi sawa, yasiwe mengi mwenzio, mimi na nyumbani.
Au sio?
Ila na jambo nahitaji nikwambie.
Kitu gani hicho?
Jambo lenyewe hilo taongea siku ambayo nikiwa na muda na ukiwa free. Maana kwa leo na waiwai kupika, si unaelewa tena muda umeenda.
Jambo gani hilo kweli?
Kweli.
Haya, haina shida sasa. Sasa liwe jambo kweli, lakini usije ukanitoa kafara mwenzio, na maisha mwenyewe sio kama hivyo.
We, nikutoa kafara kwanza, hata hiyo kafara kwani itakubalika?
Sio kwa mtoko huo.
Haya bana, mimi naenda.
Haya, haina shida.
Mwanamke sikaenda wapi? Muda mrefu nimefika hapa amefunga mlango. Mwanamke kwa kuzurura kama mbwa huyu. Basi atakuja nieleze leo. Muda mrefu nimefika hapa haonekani. Ufunguo ameweka wapi? Nikafunga kweli? Haya bana. Utanikuta.
Baby wao.
We mwanamke. Wewe.
Lakini na wewe leo una masiala mengi.
Usiniguse. Naona siku hizi umeshaanza kuvuruga akili yako. Ulikuwa umeenda wapi?
Hapana bana.
Ulikuwa umeenda wapi?
Nilienda sokoni.
Sokoni masaa 4 unahemea ndovu? Sipo kwa ajili ya masiara, usinilegezee sauti sawa? Niambie ukweli, ulikuwa wapi?
Nilienda sokoni lakini nilipita kwa rafiki yangu kumuona.
Hapa ndani mwanaume ni nani?
Ni wewe.
Na mazao yanatoka wapi? Hivyo vitu gani ambavyo umeenda kuhemea masaa 4?
Ni chakula cha kupika mchana.
Hiyo bei gani? Yaani masaa 4 ulikuwa unanunua soko zima? Sema mwanamke, leo ndio utanitambua kwamba mimi ni nani.